Siwezi kukataa kwa sababu wanaonaga kaka yao nampenda sana Mungu, na hata kwenye matembezi yetu mimi mara nyingi ndo nasoma dua na nini. Kwa hiyo nitalipokea hilo na namwomba pia, kwa sababu mtu anavyokuombea hivyo anakuombea jambo zuri. Unajua mtu akikuombea jambo uwe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Na kama hivyo mimi nimeokoka, basi ni ujana tu, lakini mambo yakikaa sawa, Mungu akisema bwana mimi nambariki huyu awe mtumishi wa kunitumikia mimi, niko tayari. Huwezi kumkatalia Mungu wako.
Ndio.
Naam.
Sasa wachekeshaji mkija kwenye mambo ya serious, kuna watu wanaona kama au anataka kutuchekesha tena.
Hamna, Mungu anapoamua kumnyanyua mtu achagui wewe ni nani. Achagui ni nani. Leo hii mmemwona yule kaka yetu nani alikuwa ana mambo fulani, lakini leo hii anamtumikia Mungu na Mungu amemponya, amesimama tena. Kwa hiyo ndio ujue jinsi gani kwa Mungu huwa hachagui wala habagui. Mungu wetu anampenda kila mtu na ni mtenda haki.
Hivi Ringo, ukiona wadogo zako hawa mitandaoni wanasifiana utajiri, sijui mchekeshaji mimi tajiri sana kuliko nani, mimi ndo nina hela, mimi ndo nina magari kuliko nani. Ninyi enzi zenu walikuwa hatuyaoni haya. Vijana walimbukeni na fedha ni.
Hamna, ujue huwezi ukamsemea mtu na huwezi ukamkataza mtu anachokifanya. Nchi yetu hii iko huru. Kikubwa usivunje masharti ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kila mmoja alivyolelewa na kila mmoja na tabia yake.
Chukue wewe.
Umeelewa eh? Lakini kwa vitu ambavyo vinampendeza Mungu, labda kama kuchezea hela, usifanye hivyo kwa sababu hata Mungu hapendi, kwa sababu kuna mtu mwingine pia hajara pengine tangia asubuhi wewe unachezea hela. Sio jambo la kumpendeza Mungu kikiwasilia eh.
Ah, kweli. Kwa kweli.
Na unasemaje kakaangu?
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Tia neno basi Masantura kwenye hilo swala.
Kwa hiyo
Ah, hilo swala huwezi kumpangia mtu alivyojiwekea kwenye maisha yake. Ila inategemea namna gani unafanya. Umeona bwana?
kweli kweli.
Wakati huo kumbuka unasema hivyo afu jana amekuona unaomba 10,000.
Umeona sasa
Afu leo unaongea hivyo hivyo, fikia alikupa 10,000 anajisikiaje?
kabisa mbaya.
Yaani hatukatazi, lakini ukitaka kufanya jambo lako fanya tu kwa wewe unavyoona. Afu sio lazima.
Usimbubuzi mtu.
Sio lazima. Kupata na kukosa ni kwake Mwenyezi Mungu. Hata kama ulikuwa kuna mtu mwingine sasa da, mimi nikipata 10,000 watu watajua.
Hapo licha hivyo tunaonaga si binadamu, tunaumwaga sisi, tunaomba misaada kuchangiwa. Kwa hiyo mwingine mwisho wa siku atakuja kukataa, wewe si ulikuwa unaonesha hela wewe.
Uko 200.
Mbaya kwa hiyo hiyo.
Sasa unataka 200 yangu ya nini?
Ndio sasa. Haya bwana, mimi nataka kidogo tupige story na ndugu zenu pia kwenye masuala ya mziki.
Ndio.
Natumai nyinyi mtakuwa mmeona. Kisema la kweli, mtu kidogo akiwa na nywele zake afu akinyoa para moja kwa moja lazima watu washtuke. Ah bwana, vipi mbona upara? Unajua para style fulani kama inakuwa inafurahisha watu muda mwingine. Hata kishule mwanafunzi akinyoa para, wanafunzi wenzake kama wanamdengulia yeye. Nafikiri mmeliona para la Harmonize.
Nimeliona
Hayo si dongo tu kama la kawaida, si dongo.
kawaida, lakini kila mmoja na siri yake, pengine ana mapunye kaamua kupaka dawa. Kwa kila mmoja na siri yake.
Mwingine nywele zinanyonyoka na amua kuweka tu kuweka pala.
Au ana uwalaza. Kwa hiyo usimpangie mtu kwenye kuna dawa.
Inategemea kapigwa pala na nani. Lakini ikweje, kanyoa vipi? Kawaida.
Harmonize hana shida.
Hana shida.
Nimeona sasa nimeona kuna picha wameweka huko jina la Quavo afu wameweka kwa hiyo.
Hana shida.
Si mmeiona hiyo?
Yaani
Wameweka picha mbili huku Quavo msanii wa Marekani. Afu kwa yeye Harmonize. Afu juu wameweka jina lake Quavo, huyu kwa Harmonize jina wameweka kwa hiyo.
Kwa hivyo naye anaimba.
Si msanii wa yule.
Anaimba. Na Harmonize anaimba. Sawa, si wasanii.
sawa, sawa. Msanii. Ila sisi tunamwangalia msanii wetu tu. Kwa sababu kanywa kipara, tunamwangalia msanii wetu, tunampenda msanii wetu.
Basi.
Na tunakipenda kipara chake.
Au wewe upende familia yako. Basi.
Sio nakipenda kipara chake.
Juzi hapa nimeona nimeshangaa.
Au wewe hujapenda kunywa? Hujapenda?
Asema kama hujapenda.
So
Unatia aibu ukiwa unarekodiwa kama hivi afu unakula dharau, kwa sababu hata wenyewe kameramani mwenyewe ana njaa. Sasa ukiwa unashtuka kama hivi unakula unakuwa kalikuwa nani?
Nesta alikwa naye hapa. Kala wewe.
Funika basi usile au nitie maji.
Ah, acha bwana, acha utemi wako.
Eh?
Kaka zako.
Shauri yako. Sasa.
Kaka zako.
sawa. Bana, juzi niliona kuna video clip ina trendi sana ya mnaifanya naye sana nyinyi kazi Gladness Kifaluka kwenye kibao kata cha Nandy, na kuna muda akawa anakata. Tukasema jamani, Gladness vipi tena?
Ni mwanamke.
Mwanae yule alafu.
Sasa mwanamke ukata kiuno si kawaida.
Sina ni kiuno chake kile, kiuno fulani cha kichaka kile.
Kikoje yani? Kigumu au nini?
Ah, kigumu kizito.
Kigumu. Kama pweza anachukuliwa kwenye pango. Sasa si Mchaga, sasa Mchaga sio ananyumbulika kule. Kawaida hiyo, kawaida.
Ulivyoona mkushangaza kwamba Gladness ungetulia tu.
Ah, kawaida. Kawaida.
Alafu mwenzetu nani hana shida madam. Madam ni Ni mtu wa kupenda kufurahi muda wote.
Apendagi kununa.
Ni apendi kuwa kununa, apendi unyonge.
Apende kununa.
Hata muende naye sehemu hivi, apendi watu mkae kinyonge hivi.
Yeye hata ukipiga rege anaruka, inavyomkuta ndio hivyo hivyo. Unajua kucheza sio kazi, kazi kwenda na biti. Wewe ye fresh fresh.
Sawa. Mimi natamani kufahamu kile kipindi Mkojani anatolewa katika mambo ya kuombea.
Kipindi cha kitimtimu.
Kile kipindi Mkojani kama anapunguzwa kwenye masuala ya kugombea uongozi. Ninyi mlikuwa mnampa moyo kwa namna gani mkiwa kama washikaji zake?
Sisi unajua kwamba kitu ndio kama ulivyosema, yani mtu akiamua lake na Mungu akimpangia. Sawa, sisi tuko tunaombea tu afanikiwe.
Apate.
Amekosa poa, angepata fresh.
Better fresh.
Mkamcheki labda mwenetu bwana.
Hiyo ni kawaida. Kila siku tunachekiana sisi ni familia, tunaongea kila siku.
Ndio.
Haiwezi kupita siku nzima hujajiana.
Sisi tulimtia moyo tu, awe tu na moyo hata kama kikatwa asizimie kuiacha familia yake basi.
Basi. Kikubwa asizimie na hajazimia.
Asizimie basi na hajazimia, ndio hicho tulichompongeza.
Maisha yaendelee.
Sawa sawa. Mambo ni mazuri.
Sasa mimi nimepitia huko kwenye mambo hayo ya ubunge.
Eh bwana.
Nimepitia.
Sawa sawa. Ringo, zile content zako za Master Shivo ishie kutokea siku umepita sehemu watu wakataka kukujaribu kwamba ujamaa ngumi anaweza kweli au anatuzingua.
Tamuua.
Hawezi. Hawezi. Hawezi kunijaribu ovyo ovyo. Wananijua. Alafu mimi siwezi kuruhusiwa kupigana eti na mtu mmoja. Sijafundishwa hivyo. Mimi mkanda wangu naruhusu watu watano, sita. Ndio hao naweza nikadili nao. 5 6. Na hao 5 6 sio hawa. Yaani ni mtu ambaye naye ana mazoezi. Kwa sababu mimi nikipigana na mtu ambaye nikipigana na watu sita ambao hawana mazoezi, ina maana nakamatwa kisheria.
Bana la kumaliza kwa mashabiki zenu.
Tunawapenda sana.
Aongee kaka mkubwa hapo.
Tunawapenda sana. Tunawapenda. Tunawapenda.
Maisha.
Na wategemee makubwa kwa sababu mambo ya shaisha ya kisiasa.
Basi.
Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu mara kwanza watu walikuwa wanashindwa kufanya kazi sababu siasa ndio ilikuwa imetawala. Kwa hata ukiposti kitu mambo ya lazima upishe mambo ya nchi. Kwa mambo ya nchi yameisha, tunashukuru Mungu. Basi watu watatuona sasa, watu tuna vitu vipya.
Ndio. Basi maisha, shukrani sana.
Asante na wewe pia.
Hivi tutapakae sasa, tumerundikana kweli jamani.